Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy Friday, karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, lakini kabla ya hapo, kama ilivyo kawaida, wacha tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu ishie juu mbinguni, naja mbele zako asubuhi ya leo na kurudishia asante na shukrani kwa sababu umeweza kutulinda tangia hapo jana mpaka sasa hivi. Tunajua kwamba usiku ulikuwa ni mrefu na ulikuwa na mambo yake ya kishetani, lakini umeweza kutulinda. Baba, tunapoenda kuanza siku ya leo, twakuomba uweze kutuongoza kwa sababu wewe ndiye mlinzi, wewe ndiye ambaye unatuongoza, wewe ndiye unajua kila mipango ambayo umeweza kupanga. Marafiki zetu ambao wapo nje ya taifa letu la Kenya, ambao maybe sasa hivi wameweza kulala kama vile Marekani, twawaombea usiku mwema, na wale ambao upande wa Marekani wapo kazini sasa hivi usiku, twawaombea wawe na kazi njema. Nimeomba hayo machache nikitumai kwamba Mwenyezi Mungu utatusikiliza. Kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Wapenzi watazamaji, seneta wa kaunti ya Mandera mwenye anaitwa Ali Roba ameweza kuagiza DCI kumkamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ali Roba anazungumza maneno haya siku mbili peke yake baada ya Marekani kuweza kuanzisha mchakato wa kumchunguza Rais William Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba ameweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z pamoja na waandamanaji katika taifa letu la Kenya, kitu ambacho ni kinyume na haki za kibinadamu. Vile vile Marekani ikasema kwamba William Ruto amekuwa akifanya urafiki na kuuza silaha za mapigano kuelekea upande wa Sudani. Na namba 3, Marekani ikasema kwamba William Ruto yupo na urafiki na kikundi cha Al-Shabaab na wamekuwa wakikutana. So Ali Roba anaagiza serikali ya William Ruto kuweza kumkamata Rigathi Gachagua. Kwa nini? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele. Ali Roba anasema kwamba Rigathi Gachagua anachochea William Ruto kuweza kuwekewa vikwazo asisafiri kuelekea Marekani. Vile vile Ali Roba anasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kutoa taarifa ambazo ni gushi ama ambazo sio sahihi kwamba William Ruto aliweza kupatikana ama aliweza kufanya kikao na kikundi cha Al-Shabaab kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara upande wa Mandera. Rigathi Gachagua yeye mwenyewe aliweza kusema William Ruto alipatana na watu watatu wa Al-Shabaab na akaeleza kwamba Marekani ikihitaji aweze kutoa ushahidi atatoa. Kwanza kabisa tuweze kuangalia kitu ambacho seneta wa kaunti ya Mandera Ali Roba ameweza kuzungumza, alafu tuende upande wa Rigathi Gachagua. Information yake Ali Roba ni ndefu, lakini nitaisoma kwa haraka sana. Ali Roba akaanza kwamba falsehood peddled by Mr. Rigathi Gachagua. It has come to our attention that Mr. Rigathi Gachagua has once again chosen to recklessly peddle blatant falsehoods in a desperate attempt to mislead the public for a cheap political mileage. Number one, false claims that the president met other people during his visit to Mandera. This claim is not just false, it is a calculated, malevolent lie. As a leader who personally accompanied His Excellency President William Ruto from the moment he landed in Mandera to the moment he departed, I firmly, without fear of contradiction, that the president only met officials recognized Mandera leaders and the public in open forums. Every aspect of the president's one-day itinerary was transparent and in the public domain.
No private backdoor or suspicious meetings took place. The suggestion by Mr. Rigathi Gachagua that the president met with unknown individuals, al-Shabaab, is a shameful fabrication designed to sow division and confusion among the people. It is deeply unfortunate that a man who once postured as a symbol of truth has now reduced himself to a serial purveyor of falsehoods, unable to recall the last time he spoke the truth. Such conduct is not only disgraceful, it is dangerous, especially when deployed to distort presidential engagement with historical marginal communities. Number two, false claims that the security vetting for Northern Kenya has been removed. Mr. Gachagua assertion that the government has removed vetting is yet another deliberate distortion of facts. What President Ruto stated clearly in Mandera is that the discriminatory and excessive bureaucratic vetting that has for years been selectively imposed on communities in the Northern Frontier District must end. The president emphasized that all Kenyans must be subjected to one uniform standard of vetting, fair, consistent, and constitutional, without stigmatization based on regional ethnicity. To twist this clear and just position into a false narrative of national insecurity is reckless, dishonest, and deeply disrespectful to the people of Northern Kenya who have suffered decades of a systematic exclusion and profiling. The American government must not fall for the dilution and desperation for attention and famous using fabricated lies from Mr. Gachagua. DCI must do its job. The honor is upon Gachagua to substantiate his claims with evidence or face the law. The burden of proof for all his lies with him. So ladies and gentlemen, jinsi ambavyo umeweza kusikia, sikukuwa nataka muweze kusema eti kwamba napika maneno yangu, na ndio maana nimeweza kuchukua muda niweza kusoma ujumbe huo mrefu. Kulingana na Ali Roba, anasema kwamba Gachagua aliweza kudanganya kwamba Rais William Ruto alipatana na kikosi cha al-Shabaab. Kulingana na Ali Roba, anasema kwamba yeye alikuwa waliweza kuandamana na Rais Ruto kwenye mikutano yake upande wa Mandera, na alikuwa tangia mwanzo mpaka mwisho. Akasema kwamba watu ambao rais aliweza kupatana na wao peke yake ni viongozi kutoka kaunti ya Mandera, wala hakuweza kupatana na viongozi ama watu kutoka upande wa Somalia ambao ni al-Shabaab. Number 2, sote tunajua kwamba Rais William Ruto aliweza kuondoa makataa ya kuzuiliwa kwa watu kutoka eneo la Northern part of Kenya kuweza kuchunguzwa ndiposa waweza kupewa vitambulisho. So Rigathi Gachagua yeye aliweza kusema kwamba kuondolewa huko kwa vikwazo vya kupigwa msasa kabla hujaweza kupewa kitambulisho upande wa Northern part of Kenya ni njia ya William Ruto kutaka kuleta wahalifu katika taifa letu la Kenya. Lakini je, William Ruto aliweza kupatana na viongozi wa al-Shabaab? Wacha Rigathi Gachagua aweze kutuambia.
Americans want to know why you are working with al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world. Your decision to suspend vetting of foreigners before they are given registration in Kenya is a threat to world security. And not just the Americans are concerned, Kenyans are concerned too. And this you must answer.
So mpenzi mtazamaji, unasikia Riggy G mwenyewe anasema kwamba aliweza kupatana na viongozi wa al-Shabaab upande wa northern part of Kenya. So kipindi ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba waliweza kupatana na viongozi wa al-Shabaab watatu upande wa northern part of Kenya, kitu hichi kinashangaza. Kitu hichi kinashangaza kipindi ambapo Ali Roba anakataa kwamba Rigathi Gachagua hakupatana na viongozi wa Ali, yani anakataa kwamba Rais William Ruto hakupatana na viongozi watatu wa al-Shabaab. Na Rigathi Gachagua anasema kwamba yupo tayari kupeana ushahidi endapo atahitajika kuonyesha kwamba William Ruto aliweza kupatana na viongozi wa al-Shabaab. So kulingana na Ali Roba, ameweza kuomba tume ya DCI iweze kufanya kazi yake the moment Rigathi Gachagua atakapotua katika taifa letu la Kenya. Waweze kufanya kazi gani? Wamkamate, wamweke kwa jela mpaka siku ambayo ataeleza kikweli iwapo William Ruto alipatana na al-Shabaab. Madai haya ya William Ruto kupatana na al-Shabaab na wakafanya mkutano nao ndio yameweza kufanya Amerika inamchunguza William Ruto. Marekani inasema kwamba William Ruto anatumia vibaya intelligence information. Unajua Marekani wameweza kuweka station yao katika taifa letu la Kenya. So wakati mwingine ukipata al-Shabaab wameweza kupanga kuvamia Kenya, Marekani inajua mapema sana. So inapeana information. Unapata kwamba embassy ya Marekani imeweza kuambia watu wa Amerika ambao wako hapa nchini wasitembelee sehemu fulani, kwa sababu unapata kwamba al-Shabaab na kikosi kingine wameweza kupanga kushambulia Kenya. So kulingana na Marekani, wanataka wakimpata Rais William Ruto na makosa, wakipata evidence kwamba aliweza kupatana na kikosi cha al-Shabaab, wataondoa intelligence information kutoka taifa letu la Kenya waipeleke kwingine. Kwa hivyo sisi tutakuwa hatarini kwa sababu we have been depending on that. Tumekuwa tukitegemea hiyo intelligence information. Amerika ikisema na sisi tunajiweka kando, tusije tukatembelea zile sehemu ambazo Marekani imeweza kusema maybe zinaweza kushambuliwa. Kwa sababu ya William Ruto, Marekani sasa inaenda kuondoa intelligence information katika taifa letu la Kenya. What is this now? Imagine we are going to lack many donations. Hatutapewa misaada. Kuna kambi za wanajeshi wa Amerika hapa nchini zitaondolewa kwa sababu ya William Ruto endapo atapatikana na makosa kwamba anauza silaha kuelekea Sudani, aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z wengi katika taifa letu la Kenya, na amekuwa akifanya mikutano na al-Shabaab upande wa Mandera. Ladies and gentlemen, kati ya Ali Roba mwenye anasema kwamba William Ruto hakupatana na viongozi wa al-Shabaab pamoja na the truthful man Rigathi Gachagua mwenye anasema kwamba William Ruto aliweza kupatana na al-Shabaab, aliweza kupatana na viongozi watatu wakafanya kikao na hao upande wa Mandera. Ni nani ambaye anazungumza ukweli kati ya hawa watu wawili, Ali Roba pamoja na Gachagua? Ni nani ambaye anazungumza ukweli? Je, ni Ali Roba? Kama ni Ali Roba, sema Ali Roba. Je, kama ni Rigathi Gachagua, sema Rigathi Gachagua anasema ukweli. What is your take, ladies and gentlemen? Kulingana na mimi, William Ruto is capable of doing anything. Yaweza ikawa kwamba Alipatana na Al-Shabaab na Rigathi Gachagua hawezi akadanganya. Gachagua kipindi kimoja aliweza kusema kwamba William Ruto anauza silaha kuelekea upande wa Sudan, anauzia Rapid Support Forces, kikosi ambacho kimekuwa kikipigana upande wa Sudan, kikosi ambacho kimeweza kulipua, kimerusha bomu mpaka watu zaidi ya 12,000 wameweza kuaga dunia. Kikosi hichi kikaweza kuwekewa vikwazo viongozi wao wasisafiri kuelekea Marekani. William Ruto yuko njiani kuwekewa vikwazo asisafiri kwa sababu walai anauza silaha kuelekea Sudani. Wazo lako ni lipi?